Na mtazamaji, karibu kwenye makala maalum ambapo uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kusitisha ufadhili kupitia shirika la USAID umeathiri mamilioni ya Wakenya, huku wengi pia wakiwachwa njia panda kuhusu mustakabali wa miradi ya kijamii na kiuchumi.
Na kwenye ufunguzi wa makala yetu maalum kuhusu athari hizi zinazotikisa si Kenya pekee bali mataifa mengi ulimwenguni, tunaangazia baadhi ya miradi itakayoathiri huduma muhimu za kijamii.
Laura Otieno anatufungulia taarifa zetu kwa kuangazia mradi mmoja eneo la Nyanza ulioacha njia panda zaidi ya wasichana na kina mama 300,000 waliokuwa wakitegemea mradi wa kijamii wa Dreams.
Katika ukumbi huu mtaa wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu, Sharon Obilo anatangamana na wasichana hawa kwa mkutano wa kila wiki. Baadhi yao wakiwa kina mama wachanga. Wasichana hawa walikuwa wafaidi wakubwa wa mradi wa Dreams uliowafadhili masomo ya vyuo anuai. Hata hivyo, agizo la rais wa Marekani limesababisha mradi huu kusitishwa na kuwaacha katika njia panda.
Kuna wale wenye wamekuwa affected, wamekuwa wakienda hizo mashule, they were sponsored. But sasa venye kulikuwa na hiyo confusion, some have to go back home and they had very brighter dreams. So their dreams somehow have been cut short, and we are seeing things coming back to the worst.
Mradi wa Dreams uliofadhiliwa na PEPFAR ulianzishwa mwaka 2014 ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa wasichana. Kulingana na idara ya serikali ya Marekani, taifa la Kenya lilipokea jumla ya shilingi bilioni 12 kufadhili mradi huo katika kaunti 7 kati ya miaka 2016 hadi 2019. Kando na kutoa mafunzo kuhusu maambukizi ya HIV, wafaidi pia walipata huduma nyingine kama vile ushauri nasaha, mafunzo ya afya ya uzazi na kupokea sodo bila malipo.
So akikosa hii itabidi maybe atafutie kwa mtu, ama mtu amwambie si ukuje kwangu ndo nikupatie kitu kidogo uende utafute hiyo pad. You see that? And that may lead to maybe GBV.
Vilevile, miradi ya usafi wa mazingira pia imeathirika. Mwaka 2022, USAID iliandikisha mkataba wa shilingi bilioni 3 na kaunti 8 zilizoko ukanda wa Magharibi ili kuweka miundombinu ya kuzoa taka pamoja na utoaji wa mafunzo kuhusu hedhi na sodo za bei nafuu. Baadhi ya kaunti hizo ni kama vile Kisumu, Kakamega na Bungoma, na ziliimarisha huduma ikiwemo mabomba ya maji taka na uwepo wa maji safi katika vyoo vya umma. Agizo la Rais Trump sasa likisambaratisha miradi hii.
We risk having some of the communicable diseases that are associated with poor sanitation. And this basically includes dysentery, things like cholera, typhoid.
Mamilioni ya Wakenya ambao wanategemea miradi inayofadhiliwa na Marekani sasa wanazitaka ngazi zote za serikali kushirikiana ili kufadhili miradi hiyo, haswa katika masuala ya usafi wa mazingira pamoja na ajira kwa Wakenya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na hapa jijini Nairobi, hususan eneo la Kibra, ni kwamba baadhi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakinufaika na mradi huu sasa wana hofu, wakisema wameanza kuhisi uzito wa uamuzi huu wa Marekani.
Na wahudumu wa afya waliokuwa wakihudumia wagonjwa wa HIV sasa wakisema wamelazimika kufunganya virago na kuwa hawana tena kazi kufikia mwisho wa mwezi huu.
Na Mgatete Njoroge anaangazia changamoto hizi katika mitaa ya mabanda.
Benta Agola anatembea kwenye vichochoro akielekea nyumbani kwake eneo la Kibra. Hii ni baada ya kutoka kanisani. Benta ambaye ameishi na virusi vya HIV kwa miaka 24 anatatizika kufuatia hatua ya serikali ya Marekani kusitisha ufadhili.
Nimekuwa nikipata dawa mara 3 kwa mwaka na kuna wenzangu wanapata dawa mara 2 kwa mwaka. Sasa ukipatiwa ya wiki 2, ukipatiwa ya mwezi moja, unaona ni kama kweli zinaisha.
Anasema alielezwa sababu za kupunguziwa dawa ni kuwezesha wagonjwa wote wapate kabla ya kupata mwelekeo kutoka kwa serikali ya Marekani. Taarifa iliyotoka Alhamisi ikisema kuwa serikali ya Marekani imeruhusu ufadhili wa miradi inayookoa maisha kwa muda wa siku 90, hatua ambayo Benta anasema ni afueni, ila ufadhili haukuwa wa matibabu pekee.
USAID imekuwa ikisaidia wanangu kwenda shule. Nilipigwa simu nikaambiwa wakati huu hakutakuwa na school fees. Sasa sijui kama atamaliza skuli ama nini. Kuna watoto wale walizaliwa na hii janga na wanaishi nao. Hao watoto na kuna wale napatana nao hapa Kibera na wamerudi kwa mlango.
Ninawafundisha nayo. Hii ni ya mafundisho.
Jane Akinyi, mhudumu wa afya wa jamii mtaa wa Kibra, anaelewa fika matatizo yanayokodolea taifa macho iwapo ufadhili huu utakomeshwa, kwani yeye tayari ashapewa barua ya kuachishwa kazi mwisho wa mwezi huu.
Wakitoa OVC program, defaulters, tutakuwa na defaulters. VL zao hazitakuwa accurate. Yes. Wengine watakuwa na high copies, even watoto. Aya, na what is the effect virus ikiwa mingi ama VL ikiwa juu? Huyu mtoto anaweza kuwa na meningitis, anaweza kuwa na TB.
Akinyi anasema ni muhimu matibabu ya virusi vya HIV kuandamana na usaidizi wa kimapato kwa familia, kwani hii huwezesha waathiriwa kuepuka msongo wa mawazo.
Unaona field ya HIV, the docket of HIV, huwezi ukafanya hii na uache hii.
Ningeomba tu vile tunaona tunasikia tutapata usaidizi isije ikakatika, kwa sababu tunataka watoto wale wanakuja nyuma yetu pia wapate hizo mahuduma.
Kwa sasa matarajio ya Akinyi na Benta ni kuwa agizo la wiki jana kurejesha huduma za kuokoa maisha haswa wanaoishi na virusi vya HIV zitaponya mioyo yao japo kwa muda, huku wakirai serikali ya Marekani kurejesha huduma zote kukinga walio chini katika jamii.
Nikivaa hii
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
household, yes. Ama kwa
Naam, athari za mageuzi yaliyofanywa na utawala wa Rais Donald Trump kwenye shirika la misaada la USAID imeendelea kuwafinya wengi waliokuwa wakifaidi.
Na Kenya ikitajwa kuwa ya tano kati ya mataifa yaliyofaidi msaada huu ulioendelea kutolewa nchini kwa miaka 60 iliyopita.
Na Brenda Wanga anaangazia historia ya shirika hili na baadhi ya mashirika yaliyofaidi miradi hii mwaka jana.
Kwa takriban miaka 60, Kenya pamoja na makumi ya nchi nyingine duniani zimekuwa zikifaidi msaada kutoka kwa serikali ya Marekani kupitia USAID. Chanzo cha fedha hizo sasa kimefungwa ghafla na kuwaacha mamia ya mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali katika njia panda. USAID ilianzishwa Marekani wakati wa utawala wa rais wa wakati huo John F. Kennedy.
USAID was founded in 1961 to be the primary U.S. foreign assistance agency for the United States. It works in over 80 countries around the world presently and manages a budget of around $40 billion.
Kwa miaka mingi USAID imefanya kazi ili kukuza utulivu wa kimataifa, kukabiliana na ushawishi wa Soviet na kuunga mkono sera ya kigeni ya Marekani kupitia misaada ya kibinadamu. Shirika hilo la misaada limekuwa na jukumu muhimu katika kupambana na janga la HIV, misaada ya majanga, elimu na kukuza demokrasia.
Goal is to help save lives through humanitarian response and to help promote economic development and well-being through programs in health and education, social services, as well as then to improve food security.
Mwaka jana pekee shilingi bilioni 84.1 zilitolewa kwa zaidi ya taasisi 230 kwa shughuli zinazohusiana na majukumu yake ya msingi nchini Kenya. Miongoni mwa mashirika yaliyopokea kiasi kikubwa cha fedha ni pamoja na shirika la chakula duniani lililopata shilingi bilioni 15.6, shirika la ushirika wa kilimo shilingi bilioni 5, shirika la Catholic Relief shilingi bilioni 2.7, shirika la World Vision shilingi bilioni 2.3 na shirika la Liverpool VCT lililopata shilingi bilioni 2.1. Mashirika mengine yaliyonufaika yakijumuisha hospitali ya rufaa ya Moi, shirika la Amref Health, shirika la usambazaji dawa la Meds, baraza la maaskofu wa Kikatoliki na taasisi ya mafunzo ya matibabu. Kwa jumla, Kenya imepokea shilingi trilioni 1.26 kama msaada kutoka kwa USAID kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2024, ambayo sehemu kubwa imeelekezwa katika afua za ukimwi, kukabiliana na janga la ukame na mafuriko, afya ya mama na watoto na utoshelezaji wa chakula. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
The moral force of the world.